Agizo la serikali la kutaka kushusha bei na kuzalisha saruji ya kutosha kwenye maeneo mbalimbali ya nchi limeanza kutekelezwa licha ya changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa makaa ya mawe kupandisha bei ya bidhaa hiyo tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Agizo la kushushwa kwa bei ya saruji lilitolewa na naibu waziri wa Viwanda na Uwekezaji wakati wa mkutano wake na wadau wa saruji wiki moja iliyopita, ambao ulijadili changamoto mbalimbali zilizojitokeza hadi kukosekana kwa bei na kupanda kwa bei ya saruji. Mwandishi wetu Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hiki ni moja ya kiwanda cha saruji kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amefika hapa. Kubwa ni kuangalia utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa wiki iliyopita katika mkutano wake na wadau wa saruji, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa saruji lakini pia pamoja na wazalishaji wa makaa ya mawe. Kubwa, wazalishaji walipata nafasi ya kutoa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, ambapo waliweka bayana kwamba ukosefu wa makaa ya mawe pamoja na barabara mbovu katika viwanda vyao imekuwa ni kikwazo cha kusababisha wao kushindwa kuzalisha saruji ya kutosha katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Tumejiridhisha kwamba katika kiwanda hiki wamejitahidi kutimiza yale tuliyokubaliana. Tumeongea pia na wale wabebaji wa simenti, wanasema kwamba wakifika ndani ya siku wanapata simenti inayotakiwa kwa upande wa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi.
Naibu Waziri Manyanya akawageukia wazalishaji wa makaa ya mawe ambao wamewataka kuacha tabia ya kupandisha bei ya makaa ya mawe tofauti na makubaliano katika mkutano wao.
Kwenye kikao chetu cha mwisho hatukuzungumzia swala la kuongeza bei ya makaa ya mawe. Kwa hiyo hilo wamenifahamisha kwamba limejitokeza, na sisi kwa sababu ni tunasimamia pia huo upatikanaji wa makaa ya mawe hususan kwa wenzetu wa Ngaka, hilo tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi ili tuweze kuona kwamba je, kupandisha kwa hiyo bei kunatokana na kujaribu kushindana na sisi kwamba bei ya simenti isibakie kama tulivyotaka. Sasa unaona kwamba labda isibakie bei, unaamua kupandisha bei ya makaa ya mawe ili simenti ipande bei, au ni kwa njia ipi? Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Nishati na Madini kuhakikisha kuona kwamba changamoto zote ambazo zinakabili viwanda vyetu zinashughulikiwa.
Azam News imezungumza na mmoja wa wazalishaji wa kiwanda cha kuzalisha saruji ambaye ameweka bayana kuwa kwa sasa uzalishaji umerudi kama kawaida, lakini changamoto kubwa ni ubovu wa barabara ambazo zinasababisha baadhi ya magari kushindwa kufika kiwandani kwa wakati.
Kama bado barabara ingekuwa nzuri, bado tulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuuza zaidi ya hivi tunavyouza.
Tumefurahi kuona kwamba wadau wenzetu ambao ni wa TANROADS pia wameanza kuchukua hatua ya kutengeneza barabara, japo bado kuna baadhi ya maeneo hasa kwa kipande hiki ambacho kiko upande wa TARURA, kuna baadhi ya maeneo kama ukijumlisha vile vipande vibovu vinaweza vikawa kama kilomita 3 hivi. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea kushirikiana na wa TARURA kuwaomba waweze kusaidia kukirekebisha.
Kwa mujibu wa naibu waziri, huu ni mwendelezo wa ziara katika viwanda mbalimbali kuangalia ni kwa namna gani wanatekeleza maagizo waliokubaliana katika mkutano wao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.